Naomba nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Manyara. Tarehe 14 ya mwezi huu wa 10 mkoa wetu unakwenda kuweka historia. Historia hii inawezekana isije ikajirudia tena kwa miaka mingi ijayo. Kama ambavyo nimekuwa nikisema kila wakati, Tanzania ina mikoa 31. Mwenge wa Uhuru unawashwa mkoa mmoja kwa mwaka na unazimwa kwenye mkoa mmoja kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo inawezekana miaka ikapita mingi, hata 20, hata 25, 30 kabla Mwenge wa Uhuru haujapita tena hapa kwetu kuja kufanya kitendo kama hiki ambacho kinafanyika hapa tarehe 14. Kwa hiyo ni siku ya kihistoria. Wote tujumuike pamoja hapa, wananchi haswa wa mkoa wa Manyara ambao ndio wenye jambo letu. Lakini pia tunawakaribisha Watanzania wote. Mwenge wa Uhuru ni jambo la kitaifa. Mikoa ya jirani tunategemea kuwapata wengi. Mwamko naona mmeuona ni mkubwa, wiki ya vijana pale pamejaa. Na ni vijana kutoka Tanzania nzima, vijana wametoka Simiyu, wametoka Tabora, wametoka Kigoma, wako pale kwenye matenti. Kwa hiyo tunategemea pia uwakilishi wa wananchi kutoka maeneo mbalimbali watakuwepo hapa. Lakini kikubwa tuje tumkaribishe na kumkarimu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kipekee sisi wana Manyara tunamshukuru sana kwa kuona na kuelekeza kwamba shughuli hizi kubwa tatu za kitaifa zote zifanyike katika mkoa wetu. Ni neema kubwa ambayo hatutakiwi tuiache. Mimi naomba niwashukuru sana, nikiwakaribisha sana tena tukutane hapa tarehe 14 wakati wa maadhimisho haya ya mwisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza na karibuni sana.